Vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club wamesema maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Yanga yamekamilika. Wanachosubiri ni siku tu ya kupigwa mtanange huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini kutokana na historia ya timu hizo. Taarifa zaidi na Timzo Kalugira.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club Haji Manara amesema Simba wako tayari kupambana kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kwenye mchezo huo licha ya kuwa mchezo huo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Tumejipanga, tumezungumza na watu wa technical bench, tumezungumza na wachezaji wako vitani, kwa maana wako tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una points 3 ambazo tukizipata insha Allah zitatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Tunajua tunaenda kupambana na timu nzuri. Yanga sio timu ya kubeza, wanashika nafasi ya pili nyuma yetu, ndio defending champions. Kwa hiyo tunawaheshimu kama timu kongwe kama sisi, lakini sisi tunachokitafuta ni points 3.
Manara ameendelea kusema kuwa kikosi cha Simba kiko katika hali nzuri, hakuna majeruhi yeyote na wachezaji wote wana ari ya ushindi kuelekea mchezo huo.
Hatuna majeruhi kwenye kikosi chetu so far, wachezaji wote wako sawa. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaocheza siku hiyo ya mchezo. Tunatarajia washabiki wetu waje kwa wingi sana, wajaze uwanja, kwa sababu sisi ndio timu inaongoza kwa kujaza uwanja kwenye mechi yoyote ile inayotukutanisha sisi na wao au sisi na timu nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe hivyo kwa vitendo tena Jumapili.
Simba walikuwa wameweka kambi mkoani Morogoro wakijiwinda dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Hapo jana wamerejea jijini Dar es Salaam zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo huo. Simba na Yanga katika mechi ya mwisho zilipokutana raundi ya kwanza zilitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.